Ameshika silaha alafu anakuinda wewe pamoja na mwanao. Naona unawindwa wewe na mwanao.
Ndio baba.
Kuna mtu ameshika silaha, ni mtu mzima. Baba yake yule mtoto unaishi naye?
Ndio.
Uko naye, unaishi naye?
Ndio.
Naona mtu mzima alafu anataka sadaka yao, yani wana deni, wanawadai. Mtoto wako yule ni mzima kipindi hiki? Ha?
Sio mzima.
Ha?
Anaumwa.
Anaumwa. Sasa mimi nilijuaje? Namuona mtu mzima ameshika silaha. Ameelekeza kwako, ameelekeza kwa mtoto. Kwa sababu umeingilia maagano ambayo yajui. Kuna vitu vyao umevichokoza. Wewe ni mgomvi. Sasa walitaka wachukue wewe, ama wewe wakishindwa wachukue mtoto. Na leo hii ni Mungu akuleta hapa tu.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu, ninaliondoa ile agano la mateso kwa huyu dada na mtoto wake. Wewe ambaye umeshika silaha kutaka kuangamiza hii familia, ninaigeuza hiyo silaha. 1, 2, 3, ikumalize wewe, sio hii familia. Ninaweka mkono wangu nikithibitisha uponyaji kwako na kwa mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninathibitisha uponyaji kwa mtoto. Kuumwa, mauti, toka kwa huyu mtoto, nenda kuzimu, hatakufa ataishi. Tasimulia matendo makuu ya Mungu aliye hai. Amen. Na ameanza kupata jasho. Ameanza kutoka na jasho katoto kako. Kaangalie. Ameanza kutoka na jasho, mshike. Mwangalie, kashaanza kutoka na jasho. Anakula. Hataki kula. Ajala toka lini?
Mpaka nimkabe.
Mpaka umkabe.
Yule dada nilikuwa nimempelekea dada yangu ndo anakuja saa nyingine kunisaidia tupitishe hata vijiko 5 vya uji.
Kupitisha hata vijiko 5 vya uji. Sasa mimi umeniambia hayo mambo. Tulishakaa tukaongea hayo mambo.
Hapana.
Ulinipigia simu?
Hapana baba.
Hebu muamshe. Haya, toto. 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 Kwa hiyo ajala toka asubuhi.
Nimempa wakati nakuja kidogo mtoli.
Na kuamsha toka kwenye mauti na usingizi mzito. Amen. Sio huyo kaamka. Huyo hapo. Angalia kule, wageuzie wale. Si huyo ameamka, si ameamka, mmemwona huyo? Eh? Huyo hapo ameamka. Huyo mtoto ulikuwa unamkosa huyo mtoto. Nipe maji hapo. Ulikuwa unamkosa huyo mtoto wewe. Fungua. Asante Yesu. Kuanzia leo mauti haitakuja kwako, na anafuta kabisa na maji. Sikiliza, ulikuwa unamkosa huyo mtoto kabisa. Sasa kananiangalia. Kunywa maji kidogo mtoto mzuri. Kunywa kidogo. Kunywa kidogo mwanangu. Wao na maji anakunywa. Kunywa kidogo. Wao. Najena mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Pole. Sikia. Mbona amelegea hivi kabisa?
Anakunywa maji, si huyu? Ungempigia Yesu makofi. Haujajua hali ambayo mtoto alikuwa nayo. Haufananishwi na kitu kingine. Mtoto wakati ulikuwa naye alikuwa hata kupumua alishaanza kupoteza.
Ndio kwanza nimekuja amelala kimya, ndio maana nikawa nimempelekea dada yangu amwangalie labda yeye.
Alikuwa amelala kimya. Ulikuwa unampiga dada yako labda amwangalie labda ameshaondoka.
Muda mrefu sio kawaida yake.
Huyu mtoto Mungu amemrudisha tena, amemrudishia uhai wake. Yule dada ambaye ulimpelekea yuko wapi? Wakati umembeba mtoto ulikuwa unamuonaje?
Alikuwa akaniletea baba.
Alikuwa amelegea kabisa.
Ndiyo. Na anapita kwenye vita kweli mtoto baba.
Hapa, kunywa mwanangu. Hautakufa, utaishi. Sawa mwanangu? Sawa? Sawa mtumishi wa Bwana. Kunywa kidogo. Kunywa mwanangu. Jina lake nani? Kunywa basi. Prosper. Ajigijiji. Ungempigia Yesu makofi kwa haya ambayo anafanya. Nani ana uji hapa? Nani ana uji? Mwenye uji kwenye chupa naomba. Ananiangalia. Naitwa Prophet Jeremia Joseph Irunda. Lete uji. Kunywa mwanangu maji. Maji haya yafanye uzima. Eh? Umewacha nyumbani. Huu una pilipili? Alete na kijiko. Naomba uji. Lete uji wa binti yangu, usimimine ukatembea nao. Niletee kwanza nikae nao, lete kijiko. Cheki anapokuangalia, anashangaa. Lete kijiko ofisini, kimbia. Unawaziba huko watu. Sogea hivi kabisa. Mtoto alikuwa akashalegea kabisa huyu jamani. Eh?
Asubuhi nimetoka kuongea na mama kwamba mama nataka niondoke. Prophet akimaliza ibada ya Jumatatu, nilisema Jumanne nasafiri. Niende kwanza nyumbani. Mama akasema basi usubiri ibada ikiisha hiyo ya mfungo. Jumanne nilikuwa nasafiri, nimeshamwaga hadi mume wangu kaniruhusu.
Ulikuwa unaenda nyumbani kufanya nini?
Nirudi tu nyumbani huko naona kama nahangaika.
Kwa sababu umechoka. Maskini.
Silali.
Kwa nini ulali?
Mwanangu anateseka usiku, analia.
Mwana anateseka usiku, analia.
Anaita mama. Sioni anaumwa wapi.
Analia. Wakati uko nyumbani alikuwa analia hivyo. Alikuwa anapitia hayo.
Anasumbua hata hapa tuko kwenye nini dozi hajamaliza.
Wakati uko nyumbani kwa mama.
Amemaliza.
Wakati uko nyumbani kwa mama alikuwa anapitia haya.
Mimi nimejifungulia huku huku, mamangu alikuja.
Huko huko. Okay. Kunywa mwanangu. Kunywa tena. Kunywa tena. Jamani, pigeni Yesu makofi. Mtoto anakunywa uji. Na anapanua mwenyewe mdomo. Anapanua mwenyewe mdomo, anataka uji. Watajua. Ni mzuri wewe. Huyo. Ni mzuri wewe. Yesu wewe. Ni mzuri wewe. Ni mzuri wewe Yesu.
Aya, aya, anawaibisha wachawi na waganga, anapanua mdomo mwenyewe. Yes. Yeah. Ni mzuri wewe, ni mzuri wewe.
Mzuri wewe.
Anapanua mdomo mwenyewe.
Yesu wewe.
Aya, aya. Ni mzuri wewe, ni mzuri wewe, Yesu wewe, ni mzuri, ni mzuri wewe, ni mzuri wewe, Yesu, Yeah.
Yesu wewe.
Ni mzuri wewe Yesu, ni mzuri wewe
Mzuri wewe. Mzuri wewe.
Yesu.
Yesu wewe. Ni mzuri wewe.
Mahali mnapoishi, mahali mnapoishi sio salama. Ni mmepanga eh?
Ndio.
Mna muda gani?
Muda mrefu, ni hapo hapo kuanzia tu.
Naam,
Ni hapo hapo tunakokaa, bado hatujai kuondoka sehemu nyingine.
Muondoke.
Sawa.
Hiyo ndio chanzo cha tatizo, limeanzia hapo. Namwona mtu mzima ameshika silaha, sijajua ni baba mwenye nyumba, sijajua, nisitaki kuongea nisije nikavuruga. Kama uko hapa jamani, sio baba mwenye nyumba wake, usiende kupeleka umbea. Nabii kasema baba mwenye nyumba wake mbaya, ndio anataka kumla nyama mtoto. Sijasema hivyo, mimi nimesema tu mtoto huyu anakunywa uji sasa na kadoma na tanua eh. Ya?
Afanyagi hivyo.
Afanyagi hivi mpaka umkabe.
Koroga mwepesi.
Maskini. Unakoroga mwepesi mpaka umbane mdomo. Sasa hapa ndo mdomo anatanua mwenyewe, ndo utajua sasa. Angalia. Yesu wewe ni mzuri wewe, Na kikombe kimeisha kabisa,
Mzuri wewe. Ni mzuri wewe.
Na anamalizia uji wake.
Yesu wewe.
Ni mzuri wewe, ni mzuri wewe, Ni mzuri wewe,
Ni mzuri wewe. Ni mzuri wewe.
Yesu,
Yesu wewe.
Ni mzuri wewe, ni mzuri wewe. Anakunywa uji mbona hapa anatanua mdomo? Jamani, kunywa mwanangu. Umeshinda kifo. Fungua maji kidogo.
Mzuri wewe, Yesu wewe, ni mzuri, ni mzuri wewe.
Ni mzuri
Umeshinda kifo na mauti kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Umeshinda kifo na mauti kuanzia leo. Atakunywa. Anasimamia. Tete te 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 te. Haya, kanyaga hapa. Kanyaga. Te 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 te. Aha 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 aha. Oh, ma. Ajigi jigi ji. Jiji. Anatembea.
Mzuri
Barikiwe mtoto mzuri. Haya.
Yesu wewe. Ni mzuri wewe. Ni mzuri wewe. Yesu wewe. Ni mzuri wewe.
Haya, huyo amekaa. Vipi?
Amina.
Wengine mpungue hapo, mnawazibia watu. Wabaki wachache kidogo. Eti mnaonaje? Huyu Yesu analipa. Na chenchi inabaki. Eh?
Kanywa kikombe cha uji na jasho linamtoka. Huyo mtoto atakula sana tu, lakini muame hapo mnapoishi. Kama mnamtaka mtoto, muame hapo. Sawa? Ndio chanzo cha tatizo la huyu mtoto. Ameni hapo, muamie sehemu nyingine. Baba yake asiwe mbishi.
Sawa.
Asiwe jeuri.
Sawa.
Si mtoto wake wa kwanza huyo?
Ndio.
Sasa alete ujeuri. Huyo mtoto mtamkosa. Kwani hiyo nyumba anakaa bure?
Hapana, sehemu anakaa hiyo ndo sehemu anafanyia biashara yake.
Sasa si uame? Aame afanyie biashara kwa hapo hapo.
Tumemwambia yeye ndo anakuwa mgumu.
Anakuwa mgumu sikafunga ufahamu. Sasa mwambie prophet kasema tuame kama tunataka mtoto muame. Mimi ndo huo ndo msaada wangu mwingine ndo huo. Kwa sababu hali alikuwa nao mtoto hata kukaa hawezi, alikuwa kalegea kabisa. Hata kuwema kwenyewe kulikuwa na shida. Sikutaka tu kusema. Na mama yake mwenyewe alimuona mtoto yuko tu hivi. Sasa Mungu amrudishia nguvu. Dada yangu, ameni hapo.
Sawa.
Kuna mtu alikuja hapa alikuwa na mateso, mtu mzima. Mchukue mwanao muende ukakae.